Najua alijinyima mambo mengi, alijifungia kama mwanafunzi wa Yesu. Oh! Wakati unapotaka kufanikiwa, unapotaka kuenda mbele kimaisha, lazima ujinyime, lazima ujifungie, lazima ujikane. Unapotaka kuinuliwa kiroho, lazima uache uovu, lazima uache dhambi. Unapotaka kuinuliwa kiroho, lazima Akamwambia, umeomba kitu kizuri, lakini kama hutaniona hutapokea, na kama utaniona utapokea. Biblia inasema ya kwamba kwa ghafla kukatokea upepo wa kisulisuli, akaona jeshi la Mungu, gari la moto na mafarasi wa moto wakishuka, na akaona Eliya akiinuliwa. Na Biblia inasema hilo gari la mafarasi, gari la moto likawatenganisha, yani Elisha na Eliya walikuwa, unaona hapo, wakatenganisha. Kwa hivyo inaonekana huyu Elisha alimweka close sana Eliya, yaani ule moto ukamtenganisha Eliya na Elisha, maana hakuweza kumwacha, alimshikilia kila mahali, alitembea na yeye kila mahali, alitembea na yeye, kama vile Yakobo alikutana na malaika akamwambia, sitakuacha mpaka unibariki. Lakasatala babosaya. Kuna mtu atakutana na malaika mchana wa leo, tamwambia sitakuacha mpaka nione umenitendea muujiza wangu. Kuna vitu unahitaji kufanya, mwambie Bwana, leo sitakuacha mpaka nione ahadi imetimia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema kwamba lile gari la moto likawatenganisha, Elisha akawekwa kando na Eliya akaanza kupaa, akaanza kuinuliwa, naye akalia, akapaza sauti, Bwana wangu, Bwana wangu Eliya. Ile vazi likamwangukia, lile vazi likamwangukia. Akachukua vazi lake Elisha, lile vazi la Elisha ambaye alikuwa amevaa, akalichukua, akalirarua mara mbili, akalitoa ile nguo yake akairarua, akaitupa, alafu akachukua ile ya Elisha akaivaa. Yaani mavazi yake akararua, akachukua nguo ya Elisha akavaa. Kuna mavazi ambayo unatembea nayo ambayo inafaa uyararue, inafaa uyachome moto, inafaa uyatupe huko kusema, inafaa uyakatae. Mavazi ambayo yanakosesha utukufu wa Mungu, mavazi yanafanya hauwezi kuomba. Kuna watu wanavaa mavazi na hata ukimwita Mungu hawezi kushuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata niwache nikuwe langu, nasikia joto sasa. Lakini hili na ile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hili ni la Eliya hili. Halo. Kwa hivyo vazi likamwangukia Elisha, akachukua vazi la Eliya akararua lile lake ambayo alikuwa nalo na akalitupa, sijui alitupa wapi, na akapokea vazi la Eliya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Leo ni siku ya kupokea mavazi ya Bwana, ni siku ya kupokea mavazi ya utukufu, mavazi makuu matakatifu ya Mungu, utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo akapokea kile ambacho Eliya alimwahidi. Napendezwa na Elisha. Elisha alifikiria, aliona mbali. Yaani imagine mtu anamwambia omba kwangu chochote utakacho nikupatie. Haleluya. Kama ni wewe labda ungesema nataka niombe nipate ghorofa nyingi, nataka nikuwe na gari kubwa, nataka nikuwe na ng'ombe 100, nataka nikuwe tajiri mkubwa. Lakini Elisha akajua hii karama ya rohoni nikiwa nayo, hii nguvu ya Mungu ikiwa ndani yangu, hata nikiwa mgonjwa nitapona, hata nikiwa nahitaji chakula nitapata. Hii nguvu ya Mungu ikiwa ndani yangu, hii nguvu ya Eliya ikiwa ndani yangu, nikihitaji mke nitapata, nikihitaji chochote nitapata. Elisha akasema ninataka nguvu mara mbili, maradufu iliyo ndani yako. Unajua Elisha aliona vitu Eliya ametenda vya kushangaza. Aya, anaona Eliya akiponya watu, anaona Eliya akifanya mambo ambayo si ya kawaida, akajua.
Jua hii nguvu si ya kawaida, hii nguvu si ya kawaida. Nasema hii nguvu ya Eliya ukipokea leo hautakuwa mtu wa kawaida. Utatembea mataifa, utatembea mataifa. Hii nguvu ya Eliya ukipokea mchana wa leo hautakuwa mtu wa kutingishika. Yana. Kuna watu wanatingishika kwa sababu hii nguvu ya Eliya labda hujaipokea, lakini leo ni siku yako kupokea ile vazi, ni siku yako ya kupokea utukufu. Kuwa tayari, maana ile vazi linaenda kuachiliwa. Akapokea vazi, alipopokea ile vazi, oh, mtihani wa kwanza ulikuwa sasa ni kuvuka ile bahari na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wameketi mlimani 50, wanaangalia ile bahari, wanaangalia Elisha atavuka kweli? Huyu Mungu wa Eliya atakuwa ndani ya Elisha. Biblia inasema kwamba Elisha akachukua lile vazi akageukia ile bahari, akauliza, yuko wapi Mungu wa Eliya? Akapiga ile bahari. Alipopiga ile bahari, yale maji yakatawanyika, njia ikafanyika kwenye mto. Elisha akaanza kuvuka. Yuko wapi Mungu wa Eliya? Mungu wa Eliya yuko hapa hii madhabahu. Mungu wa Eliya yuko kwa bishop wenu. Mungu wa Eliya yuko hii madhabahu. Yuko wapi Mungu wa Eliya? Akapiga maji, bahari ikagawanyika mara mbili. Alipovuka, manabii wakaanza kusema, tunaona roho ya Eliya iko ndani ya Elisha. Hii roho ya Eliya iko ndani ya Elisha, amevuka bahari kama vile Eliya alivuka bahari, Elisha amevuka bahari. Haleluya! Oh Jesus! Kuna mahali ambapo shetani amekuwekea mpaka usivuke. Leo utavuka kwa jina la Yesu. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Utavuka kwa jina la Yesu. Mahali ambapo shetani amekuwekea limitation, hauwezi kupita mbele. Oh, hauwezi kuinuka kiwango fulani. Hizo mipaka leo tunavunja, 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 tunavunja kwa jina la Yesu. Tunavunja kwa jina la Yesu. Wewe si mtu wa kupokea 10,000 kila siku. Wewe si mtu wa 50,000. Yaani una kila mahali kupokea pesa hauwezi fikisha 50,000 ama hata laki. Hakuna siku umefikisha laki. Uko na limitation. Kuna mahali shetani amekuwekea mipaka. Unafanya kazi unapata pesa hapo, yani kuna watu wanachezea kwa 20s, 30s, hapo ndio mwisho kabisa, 50 basi hiyo ni bahati, alafu unarudi nyuma tena. Lakini leo ni siku ya kuvuka hiyo mipaka, ni siku ya kuvuka. Uanze kupokea malaki, uanze kupokea mamilioni. Zile barriers ambazo shetani amekuwekea leo tutazivunja kwa jina la Yesu. Tutazivunja kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Zile barriers ambazo shetani amekuwekea leo tutazivunja kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Elisha akapokea nguvu ya Mungu ilivyokuwa ndani ya Elijah, na alipopokea utukufu wa Mungu, Eliya alifanya miujiza 16, Elisha akafanya miujiza 32, ikatimia kama vile alivyoomba. Ile double portion ikawa ndani yake. Rakatalababu shenderereka. Akamwambia, omba kwangu chochote utakacho nikutendee, omba kwangu lolote nikutendee. Unajua, ukiulizwa na Mungu ama na mtumishi wa Mungu, omba chochote utakacho nikutendee. Unajua kuna watu wanajiwekea limitation, unaona hauna pesa, unasema Bwana nahitaji unibariki na pikipiki, na labda Mungu anataka kukupa gari. Unajiwekea limitation. Bwana anataka nifungue kibanda cha sukuma, na labda wewe Mungu amekubariki utafungua supermarket. Wacha kujiwekea limitation na vitu vidogo vidogo. Wacha kujifungia nira. Wakati Mungu anaanza kutenda kazi, haijalishi uko na pesa hauna, haijalishi uko na nyumba hauna, haijalishi uko na ndugu wa kukusaidia hauna, Mungu akianza kufunga milango yako, nasema na achilia baraka zinakuja, zinaingia kutoka kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, pembe zote zinaingia, kwa sababu umejitoa na umefanya uamuzi na umetamka.
Akamwambia, nataka nguvu iliyo ndani yako mara mbili na ingie ndani yako. Hii nguvu ingie ndani yako, hii nguvu ingie ndani yako, hii nguvu itaingia hata ndani yako mchana wa leo. Redorobo sandelebe sandalobosa. Oh Jesus. Elisha akatembea na ElIJAH, akakaa karibu naye na akapokea ile nguvu, akapokea ule utukufu wa Mungu. Jesus, Jesus, Jesus. Oh! Kuna karama zingine za kirohoni unahitaji kutembea na mtumishi wako, kae naye karibu, mweke karibu, kaa karibu naye, upokee ile anointing. Hallelujah. Hallelujah. Leo utapokea vazi. Kama haujawahi simama mahali ukaombea watu ukahubiri, utafunguliwa leo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hata ukalikwa tu maombi ya kufungua, hiyo karama leo inaenda kuachiliwa. Oh Jesus. Kapokea vazi, kapiga bahari ikagawanyika. Akauliza, yuko wapi Mungu wa Eliya? Oh, bahari ikafanya njia. Huyu Mungu wa Eliya anaponya. Huyu Mungu wa Eliya anabariki. Huyu Mungu wa Eliya anapandisha watu ndege. Huyu Mungu wa Eliya. Oh,